Nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, iliwahi kutokea askari wamesimamisha gari, halafu yule bwana akawa na yumba yumba, kaendelea kwenda, wakafika mahali wakamsimamisha, wakamshusha kwa nguvu pale kwenye gari lake. Baada ya muda, kama mnakumbuka, dereva akafariki, na inasemekana kwamba alifia kwenye mikono ya askari. Sasa juzi nimetoa philosophical statement yangu ndogo sana, nikasema mtu akifia kwenye mikono ya askari, askari kaua. Akifia hospitali, hayo ni mapenzi ya Mungu. Asiye na akili hawezi kunielewa. Maana yake ni nini? Kwamba askari muda wote ni lawama, lakini daktari kwa kuwa tumempeleka hospitali, kile kifo ni Mungu kataka. Lakini ukweli ni kwamba kifo cha mwanadamu kipo mahala popote, whether ni kwenye mikono ya askari, whether ni kwenye mikono ya nyumbani ya mama, ya baba au ya nani, kipo mahali popote. Na kwa mantiki hiyo, sisi kwa sababu ya hiyo pale Mbeya sasa fariki yule bwana, mitandao na kila kitu, na wakati yule mheshimiwa waziri wangu nadhani alikuwa Mheshimiwa Simbachawene kama sikosei, kanipigia simu pale, askari hao wameua, wameua. Nikamwambia sawa sawa, haina shida, kaunda tu timu yangu ndogo. Lakini baadaye nikajiuliza, hivi kama askari anamsimamisha mtu barabarani halafu hataki kusimama, halafu baadaye ndio tunakuja kumkamata, hivi askari wangu hapo anakosa gani? Jamani, hapo anakosa awi? Nikasema hapo hana kosa. Ndio maana nikarejea, tii sheria bila shuruti. The same statement, the antonym of this statement, unyume wa statement hii ni kwamba wapo wanaotii sheria kwa shuruti. Kwa hiyo kuna muda katika mazingira pale mmesema sitatumia nguvu ila mpaka iwe kwa mujibu wa sheria kwenye wimbo wenu. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais kumbe naye alikuwa ananitega tu. Baadaye nikasimama nikasema hakuna askari mwenye kosa, kaendelee na kazi. Mheshimiwa Rais naye kumbe akasema sasa huo ndio uongozi. Kwa nini? Kwa sababu askari jambo lile lilikuwa lazima tusimame imara kutetea. Utakapokuwa umelifanya peke yako jingine la kumisbehave, hilo utalibeba mwenyewe, lakini lile lilikuwa lazima tutetee. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi. Lakini jambo la pili, kila mpiganaji kutengeneza kiasi katika maisha yetu. Kiasi katika maisha yetu. Kila siku namwambia afande, sisi hizi nyota huko mbele kote huko, tukiamua kuchukua boti usiku tukaanza kupiga patrol ambayo dhamira yake wala sio ya kiserikali, dhamira yake ni sisi tupate fedha. Tukaenda kukamata majamaa yenye hela huko mengi tu, tunashindwa ama hatuwezi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tunaweza vizuri kabisa kufanya namna hiyo, lakini jiulize, mbele ya hayo utafaidika nini? Kwa hiyo usipojenga kiasi katika maisha yako ya utumishi, mwisho wa siku utajikuta unafanya mambo ambayo hayapo. Ndio kuna mwanafalsafa mmoja anasema unaukana uwanadamu kwa kuwa tu wewe ni masikini na una accept kuwa nguruwe aliyejitosheleza, kwamba eti tukuite mwanadamu au tukuite nguruwe. Unasema kama mwanadamu utakuwa maskini, it's better to be pig. Kwa you choose or you opt to be satisfied pig integrity.
A human person with consciousness, a human person with intellectual wealth. Mtu ambaye anakuwa na utajiri wa mawazo. Sasa hii maana yake nini? Afande ZPC kila siku kuna muda huwa anahangaika na baadhi ya wapiganaji wetu. Vitendo vya rushwa, vitendo gani? Kuna wewe mwenyewe jipime kwamba hivi kweli nije niondoke kazini kwa shilingi 2000? Kwa unajipima tu mwenyewe. Jenga kiasi. Hebu kila moja, mimi wanatafakari peke yangu, kila moja afumbe macho yake kwa muda, atafakari afu aseme hivi, baada ya kuwa na pesa nyingi sasa nini kinafuata? Una mapesa mengi yamejaa. Wanaweza kukuita kwa sababu bwana afande, sisi tumuona bwana kwa kweli unahangaika sana hela. Sasa own this room full of money. Mle ndani wamekukusanyia pesa, hapo wanasema tunakupatia muda masaa mawili. Tukirudi tukute umetupatia a working plan ya namna tutakapozitumia fedha hizi. Tunakuja. Halafu ukishafika pale kwa muda wa masaa mawili, I'm very sure kile chumba kilichojaa hela utakuwa bado hujapata jawabu. Kwa nini? Pesa ni kitu kilichotengenezwa kuimanage philosophy, kuimanage psychology tu ya mwanadamu. Yaani tulikuwa tunaweza tukaishi without money, ila tu katika kutengeneza mifumo ya kibeberu ikabuniwa fedha ili kutengeneza mifumo ya trading, kutengeneza mifumo fulani, lakini ukiangalia vizuri ni social connected, ni psychological connected. Na ndio maana angalia, ukiwa una hela kabisa unajifeel kama mnyonge, kama unakosa confidence. Tukikwambia sasa hivi kwamba now you have money, tumekuingizia pesa nyingi, muda ule ule unaona kama unataka kuwa kama kichaa fulani hivi. Yaani kuna muda unakuwa na furaha iliyozidi, na zikiisha unyonge tena unakukuta kwamba wapo wasio na hela na wana furaha sana, na wapo wenye hela hawana furaha sana. Kuna watu kwa fedha nyingi wamekosa amani, na kuna watu kwa kuwa na fedha chache wameibua amani. Kwa hiyo niwaombe sana tutengeneze kiasi. Ukitengeneza kiasi itakuwa ni jambo zuri sana.